Maambukizi ya virusi vya UKIMWI mkoani Kigoma yanatajwa kupungua kutoka asilimia 3.4 mwaka 2013 hadi asilimia 1.7 mwaka 2023, sawa na upungufu wa asilimia 50. Takwimu hizo zimetolewa leo Ijumaa Disemba 13, 2024 na mkuu wa huduma za tiba na matunzo wa Tanzania Health Promotion Support THPS, mradi wa afya hatua, Dr. Frederick Ndosi, kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa THPS Dr. Redempta Mbatia. Dr. Ndosi ametoa takwimu hizo kwenye hafla ya kukabidhi pikipiki 40 zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 141 kwa mkuu wa mkoa wa Kigoma Tobias Andengenye, zitakazosaidia kuratibu huduma ya tiba na matunzo kwa watu wanaoishi na virusi vya UKIMWI mkoani Kigoma.
Asilimia 99 ya hao wamefubaza virusi vyao, maana yake ni kwamba afya zao ziko imara kabisa. Kwa kushirikiana na timu za usimamizi wa afya ya mkoa na halmashauri, tumepunguza kiwango cha maambukizi kama ambavyo mganga mkuu wa mkoa amesema kutoka asilimia 3.4 kwa mwaka 2011-13 hadi asilimia 1.7 kwa mwaka 2020. Kwa pamoja tumeifanya Kigoma hii kuwa salama zaidi. Sasa wapokea huduma wengi wana afya nzuri na wanaendelea kujenga taifa letu kupitia shughuli mbalimbali. Isingekuwepo uwepo wa matibabu, basi inawezekana sasa hivi wangekuwa kitandani na hawazalishi. Sasa hivi wanaotumia dawa kwa usahihi wanaishi maisha ya kawaida tu ukilinganisha na miaka ya nyuma ambapo wengi walikufa miaka 5 baada ya maambukizi. Lakini kwa upande wa mama ambao wanaishi na maambukizi, katika watoto ambao wanazaliwa na mama wenye maambukizi, asilimia 95 mpaka 99 wanazaliwa bila maambukizi. Hii ni hatua kubwa sana, Mheshimiwa mgeni rasmi. Na hata basi ile asilimia 5 ambao wanazaliwa kwa bahati mbaya wanapata maambukizi, huduma zipo imara na wanaendelea kuishi vizuri kabisa hadi kufikia utu.
Na hizi juhudi ni katika mwendelezo wa kuhakikisha kwamba kufikia mwaka 2030 tunakuwa hatuna maambukizi mapya tena, hatuna vifo vinavyotokana na UKIMWI na hakuna unyanyapaa.
Akizungumza baada ya kukabidhiwa pikipiki hizo, mkuu wa mkoa wa Kigoma Tobias Andengenye amewataka watoa huduma ya afya kwenye vituo vya tiba na matunzo mkoani humo kuzingatia lengo la kukabidhiwa pikipiki hizo, huku akionya watakaozibadilishia matumizi kuwa hawatofumbiwa macho.
Nyingi milioni 141 na laki 4 si hela kidogo, kila mtu anajua, lakini wamezitoa kwa lengo la kugusa, maana maisha ya watu pengine kwa mtizamo wa THPS yana thamani kubwa kuliko hizo pesa ambazo zimenunulia hiyo pikipiki. Ndio maana pamoja na kwamba figa ni kubwa, lakini haikuwasumbua wao kushawishi, kutafuta hizo rasilimali na baadaye kutoa msaada huo ili kuwezesha watu wengi kufikiwa zaidi na watoa huduma. Kuwatembelea wanaoishi mbali na vituo vya CTC, lakini pia kuwapatia huduma za dawa za kufubaza virusi vya UKIMWI ARV kupitia huduma ya mkoba. Lengo lingine ni kuwafikia wateja walio katika mazingira hatarishi ili waweze kuwapatia pia huduma za dawa kinga dhidi ya VVU. Lakini pia watazitumia kwa ajili ya kusafisha sampuli za makohozi kwa lengo la kubaini ugonjwa wa kifua kikuu, lakini pia sampuli za damu za kipimo cha wingi wa virusi vya UKIMWI katika damu. Zitatumika pia kuwatafuta wapokea huduma waliokosa kufika CTC ili kujua changamoto gani zinawakabili. Hii ni baada ya kuona kwamba hawakufika kwenye kliniki katika tarehe zile walizokuwa wamepangiwa. Ndugu washiriki wenzangu, kupitia msaada huu ni matarajio yangu kwa wananchi wote wa mkoa wa Kigoma, hususan wanaopata huduma za tiba na matunzo, watafikiwa kwa urahisi zaidi na kupatiwa huduma bora na zenye viwango, na hatimaye wataishi wakiwa na afya bora na hivyo kushiriki kikamilifu katika shughuli za maendeleo ya taifa letu. Hakuna rocket science kujua umuhimu wa zoezi hili. Serikali inatumia pesa nyingi sana kuwahudumia watu ambao hawawezi kujihudumia wao wenyewe kutokana na kuugua. Kama hawa watu wakiweza kufikiwa na huduma hizi kwa uwezeshwaji unaofanywa, tuna uhakika tutaweza kutengeneza jamii yenye afya bora. Ukishamfanya mtu awe na afya bora, atoke kitandani, manake unamuingiza kwenye uzalishaji, lakini pia unamtoa kwenye utegemezi.
Nao baadhi ya wanufaika wa pikipiki hizo wakaeleza namna ambavyo zitawasaidia.
Kwa mgao huu wa pikipiki, kikweli tumekuwa tunapata changamoto kuwafikia wateja mbalimbali wenye changamoto mbalimbali ambao hawawezi kufika kituoni, lakini tunaamini kwamba kwa huduma stahiki ambazo watahitaji kwa mteja mmoja mmoja kulingana na changamoto zake, na kwa msaada wa pikipiki hizi, basi tutaweza kuwafikia kwa wakati.
Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kuturahisishia pia kazi sisi watoa huduma katika ngazi ya kituo, kwamba tutawafikia wateja wenye changamoto mbalimbali ambao hawana uwezo wa kufika kituoni.